Tukiachana na hayo, tume ya kusawazisha mishahara ya watumishi wa umma SRC imeunga mkono ujumbe wa Rais William Ruto kuwa madaktari wanagenzi wapya hawataongezewa malipo zaidi ya shilingi 70,000 wanazolipwa kwa sasa. Hata hivyo, mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich amesema kuwa wale ambao wamekuwa wakihudumu wataendelea kulipwa mshahara wa zaidi ya shilingi 200,000 ambazo wamekuwa wakilipwa.
At the moment, the issue is you cannot sign a CBA under duress to the extent that you make commitments that you cannot deliver. But I also want to clarify that it is not a general issue that the CBA has not been implemented. Remember that we have 47 counties who are employers by their own right, right? Then we have the national government, which also has different employers. All the level 6 hospitals are employers themselves. So we are not talking about one employer.
Sure.
And each of these employers have their own issues to do with the CBA.